Mtakapokuwa mnapata abiria, si mnampeleka ofisini? Pale ofisini hakikisha inatoka risiti ya mashine na sio vinginevyo. Huo ndio utaratibu na ndio sheria ipo hivyo. Kuna kujisahau pia upande mwingine, upande wa vifurushi, mfano mizigo. Mizigo pia inatakiwa itolewe risiti, na sio tu risiti, bali risiti halali kulingana na thamani ya mteja, kiasi alicholipa. Tunajua mnapakia, labda mnakuta abiria yuko njiani, mnampakia tu, tena mwingine unakuta hata zile za mkono tena hawatoi, lakini inatakiwa gari inapotoka aidha mashine moja ibakie ofisini kwa ajili ya wateja ambao wanakuja kwa ajili ya kesho, na nyingine inatakiwa iwe ndani ya gari. Abiria anapopanda, haijalishi amelipa shingapi au haijalishi amepandia wapi, analazimika msimamizi wa gari husika atoe risiti ya mashine ya EFD. Huo ndio wajibu. Kuanzia sasa hivi hilo zoezi tutalisimamia na tutalisimamia kweli. Kwa maana kuna mizigo ipo hapa. Unakuta sasa hata sasa hivi tukisema tukague, unaweza kukuta hakuna hata mmoja ambaye ameissue risiti ya EFD. Na imekuwa kama ni kawaida yenu, yani tuseme kwa hapa. Na mimi mwenyewe ni msafiri na safirigi, lakini unakuta mtu unamuuliza vipi asubuhi umekuja labda una haraka haraka, hakupi risiti, anakuandikia tu ya mkono, anakupa ili mradi umesafiri. Hiyo sio taratibu. Taratibu ni kwamba mteja anapokuja ofisini, aidha ametuma mzigo ama yeye mwenyewe ndio amekuwa ni abiria anasafiri, lazima hakikisha wewe kama ni wakala, wajibu wako kumwasa au kumsii muhusika wa ofisi atoe risiti ya mashine ya EFD na sio vinginevyo. Hapa ofisini hamna mtu ambaye hapaswi kuwa na mashine katika haya mabasi ya mikoani. Hakuna mtu ambaye hapaswi kuwa na mashine. Kila basi au kila ofisi lazima iwe na mashine ya EFD. Tutakumbushana, na wajibu upo kwa pande zote mbili. Wajibu upo kwa mmiliki na wajibu upo kwa mnunuzi au muhitaji huduma. Wewe kama ni mmiliki hujatoa risiti, kuna adhabu yako. Nadhani mwenzangu atakuja kunisaidia. Na kama wewe ni msafiri, pia kuna adhabu yako endapo kama hujadai